Habari habari marafiki zangu wazuri ninaowapenda sana. Katika video clip hii ninakwenda kuendeleza zile roho kandamizi kuzielezea, na katika video clip hii naelezea roho kandamizi ya utazamaji. Hii ni roho kandamizi ambayo shetani anaitumia kuwafanya watu wawe waangaliaji tu wa mambo na wasitende, wasiyafanye. Kama ni kazi zake mwenyewe, kama ni biashara, kama ni huduma, kama ni nini, anakuwa ni mtazamaji. Na roho kandamizi ya utazamaji huambatana na kumfanya mwanadamu ama kumfanya mtu ajione anajua sana, machino. Machino, anajua sana, anajua kila kitu. Ni kana kwamba wale watu ambao wanachambua mpira wakati unaendelea mpira, wale wachambuzi maanalysts, football analysts, wanapochambua mpira kwa ufundi mwingi na technical terms na mambo mengi ya kiufundi wanayochambua ambao wanafanya wenzao pale chini uwanjani, unaweza kufikiri kwamba wanaweza kupiga mpira wao vizuri sana ama kucheza vizuri sana, lakini kumbe si kweli, ni spectators. Hii roho shetani anaitumia kumwekea mwanadamu, anamfanya mwanadamu awe anajua sana, anajiona anajua sana, anaweza sana kufanya vitu kiasi kwamba cha kutotamani kufanya na kuambia acha wafanye wengine. Ni roho kandamizi, inamfunga mtu, hawezi kufanya chochote. Yeye anajiona yeye ni bora, anajiona yeye ni mtazamaji, anajiona yeye ndio kila kitu. Kama pale kanisani spectator haimbi, yeye ni mtazamaji tu, wengine wanavyoimba, wanavyosifu. Kama ni kuhubiri, yeye hahubiri, yeye ni mwangaliaji tu. Anasema wengine mnapiga piga makelele, kuhubiri hamjui. Kumwambia sasa hubiri wewe, kwambia viwango vyenu ni vidogo sana. Hiyo ni roho ya spectator. Ndugu yangu, muombe Mungu sana akusaidie uachane na roho ya kuangalia, kutazama tu mambo yanavyokwenda. Wewe ni mtazamaji tu. Ni roho mbaya ya shetani ambayo ukiendekeza unaweza kujikuta kwenye utata mkubwa. Spectator ni mtu asiyekuwa na maendeleo, ni mwangaliaji. Ukimwambia sasa yule mtazamaji kwamba hebu shuka sasa, shuka wewe kwenye jukwaa ama kwenye kipaza sauti cha kutangazia, uende wewe ukacheze huo mpira ama ukapige huo mpira, unakuta hawezi kupiga hata penalty, kupiga hata mita 20 tu ya mpira hawezi kufanya. Stop being a spectator ni roho mbaya kutoka kwa adui shetani. Spectator haendelei, mtazamaji haendelei kwa sababu yeye hatendi, anabaki kuwa tu ni mwangalizi. Mbaya sana kwa spectator. Ukiwa kwenye biashara utakuwa ni mwangaliaji, wenzio wanachanua, wenzio wanavuna mali, wenzio wanalima mashamba yanatoa mazao, wenzio wanavuna mazao mengi, wewe unabaki kuwa spectator. Ukiwa kanisani, wenzio wanafanya huduma, wanashuhudia, wanahubiri, wanaimba, wanatoa albamu zao, wewe kazi yako ni kuanalyze, huyu kaimba hivi, alipaswa aimbe hivi, sauti yake mbaya, hivi na hivi, wala hauendelei. Stop being a spectator. Wewe fanya kazi, fanya huduma yako, anza, usiwe mtazamaji. Ukiwa mtazamaji utakumbwa na roho hiyo, na kumbuka kwamba moja ya mambo mazuri sana ama moja ya hatari, tunaweza tukasema moja ya hatari kubwa ya spectator ni kukudanganya kwamba unajua, kama wale wanao analyze mipira, na wakati mwingine unakuwa ni mshabiki tu, huna maana. Stop being a spectator. Fanya kazi, fanya kazi, usiishie tu kuchambua. Sisi tunafanya kazi. Ukiona mwenzio anafanya kitu fulani, anaandika, anaimba, anahamasisha watu hata kwenye mitandao, usikae tu kumwanalyze na kusema huyu sijui yuko hivi, huyu hajui kuzungumza, huyu sijui hajui nini. Stop that. Do. Let yourself start to do things. Make things happen. Stop being a spectator. Anza sasa nawe tukuone ya kwako. Usiwe mchambuzi tu, anza nawe tukuone ya kwako inakwenda kwendaje. Acha kuwa mchambuzi. Hilo swala la kusaidia Halitakufikisha popote. Chambua sawa, lakini fanya ili uwe mtu wa faida. Sasa wewe si unajua? God bless you. Stop being a spectator. Acha kuwa mtazamaji.